Uliowakusanya hapa na wale wanaoabudu nasi online na kwa njia ya redio, useme nasi sasa kwa pumzi ya neno lako, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Roho yangu inakuadhimisha na kukuabudu Mungu wetu. Amen. Alafu tumpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Ninaomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Ukae katika kiti chako cha muujiza asubuhi hii ya leo. Ninaomba kusoma neno la Mungu pamoja nami katika kitabu cha Mithali mlango wa kwanza mstari wa 10. Kitabu cha Mithali mlango wa kwanza mstari wa 10 ni neno ambalo nimelichagua kwa ajili ya kipaimara na matendo mengine ya neema katika ibada hii. Kitabu cha Mithali ule mlango wa kwanza mstari wa 10, Biblia inasema hivi: mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi, wewe usikubali. Tarudia tena. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi, wewe usikubali. Naomba tusome wote kwa pamoja. 1, 2, 3. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi, wewe usikubali. Lakini neno letu la pili katika kitabu cha Ufunuo ule mlango wa pili mstari wa 10. Kitabu cha Ufunuo mlango wa pili mstari wa 10. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana ule mlango wa pili na mstari wa 10, na Biblia inasema hivi: akamwambia kila mtu kwanza, Ufunuo wa Yohana, kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa pili na mstari wa 10. Biblia inasema hivi: usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Na hili ndiyo neno la Mungu. Tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi, asante kwa ajili ya saa na majira na wakati huu wa neema. Ninakusihi upete kusema na kanisa lako. Ulitume neno lako nalo halitakurudia bure, lakini litatimiza na makusudi yake. Tubariki katika ibada hii, useme na mioyo yetu. Tazama tunakungoja, tazama tunakusubiria hata utakapobariki maisha yetu kwa pumzi ya neno lako. Baba yangu mpenzi, useme na kanisa lako wala usinyamaze. Utubariki sasa na daima katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina, wote na tuseme amen. Wapendwa, leo ni siku ya kipaimara, lakini pia tutakuwa na ubatizo na sakramenti ya meza ya Bwana. Kichwa chetu cha mafundisho na mahubiri yetu yanayotuongoza leo ni neno lile ambalo pia nimeliandika katika Biblia ambazo nitazitoa zawadi hivi punde kwa ajili ya watoto wanaopata kipaimara katika Ufunuo wa Yohana huo mlango wa pili mstari wa 10b. Uwe mwaminifu hata kufa. Uwe mwaminifu hata kufa. Kama inavyoonekana kichwa chetu, uwe mwaminifu hata kufa. Uwe mwaminifu hata kufa. Uwe mwaminifu hata kufa. Wapendwa mabibi na mabwana ambao tunapata neema ya kushiriki katika ibada hii maalum sana, ibada ya baraka katika maisha yetu. Ni ibada ambayo pia watoto hawa wameandaliwa katika miaka miwili mizima, wakifundishwa mfululizo usiku na mchana, tukiwakumbusha juu ya maisha ya ushuhuda. Na sasa ninaomba watoto wa kipaimara mnaopata kipaimara leo, vijana, msimame.
Na ninaomba utuwekee kitabu cha Mithali ule mlango wa kwanza mstari wa 10. Na wazazi na walezi tutasoma kwa sauti, na ninyi watoto mtasikiliza kile ambacho wazazi na walezi wenu leo wanawaambia, na wachungaji wakisema pamoja. Tutasoma kwa sauti kuu kanisa zima, na ninyi msisome, ninyi msikilize kile ambacho Mungu anawaambia. Na tusome wote kwa pamoja. 1, 2, 3. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Turudie tena. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Mara ya tatu. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Amen. Tumpigie Bwana makofi mengi, na ninaomba mketi. Wanangu, tulikiri kwa niaba yenu wakati mlipobatizwa mkiwa watoto. Wazazi na wadhamini na wachungaji wako hapa mlipobatizwa na kupokea ubatizo mtakatifu. Lakini leo mnapata kipaimara. Kile tunachotaka kuambia, iweni waaminifu. Uwe mwaminifu hata kufa. Wewe personal, mtu mmoja unayepata kipaimara leo, uwe mwaminifu hata kufa, na Mungu atakupa taji ya uzima wa milele. Uwe mwaminifu hata kufa. Uwe mwaminifu hata kufa. Na Biblia inasema, na wazazi hawa tumesoma neno hili, na nimependa mstari huo mmoja muukumbuke. Wa pili nimewaandikia kwenye Biblia nitakazowapa zawadi, hamwezi kusahau. Lakini huu mmoja ambao wazazi wenu wameusoma mbele yenu, huo mstari mmoja ambao wazazi wenu na kanisa limesoma, mwanangu, mwenye dhambi akikushawishi wewe usikubali. Siku hata ukiwa mzee, ukiwa na miaka 70, ukiwa na miaka 80, ukiwa na miaka 120, na utakapoulizwa siku ya kipaimara, mchungaji aliyekupa kipaimara alihubiri au alifundisha nini siku ya kipaimara, utakumbuka neno hili. Aliniambia hivi, mwanangu, mwenye dhambi akikushawishi wewe usikubali. Si maneno mengi, na mimi sipendi siku ya ibada ya kipaimara kuhubiri na kutoa lecture ndefu. Tumewafundisha miaka miwili, sina haja ya kuhubiri kwa kirefu hicho, lakini angalau upate kukumbuka ya kwamba wenye dhambi wana ushawishi duniani. Wenye dhambi wana ushawishi. Naweza ukakutana na ushawishi katika maisha haya ya kawaida na ukajikuta kwamba unabadilisha yale maisha ya kimaadili ambayo wazazi na walezi na sisi kanisa tumekulea, tumekufundisha na tumesema na wewe kwa miaka miwili. Umejifunza imani na sasa unakwenda kukiri imani ya Kikristo ili uwe mtumishi wa Mungu katika kanisa lake. Wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Usikubali kuwa mtu mbaya. Usikubali kuwa mtu wa kuiga vitu vya uharibifu katika maisha yako. Usikubali kuwa mtu mbaya. Kataa ubaya kwa kila namna. Be a better person. Hakikisha unakuwa a better person. Unakuwa mtu ambaye una maadili. Mtu akikuona aseme huyu ni Mkristo aliyeandaliwa vizuri na akapata kipaimara katika usharika wa Kijitonyama siku hii ya leo ambayo Mungu ameifanya katika maisha yako. Kataa dhambi na tabia mbaya. Na leo tuna ushawishi mkubwa sana wa dhambi nyingi na uasi na tabia mbaya, bad behaviors zinazorushwa through internet dunia nzima, kwenye katuni, kwenye filamu, kwenye mapicha mabaya ambayo yanaruka through internet. Ni ushawishi wa dunia nzima, ushawishi wa dunia nzima ambao tumekwisha kusema na mioyo ya Wakristo, na kila mara hatuachi kuendelea kusema juu ya ushawishi unaotumwa kupitia kwenye internet kuharibu maadili ya Kiafrika, maadili ya Kibiblia, maadili ya Kikristo, maadili ambayo kanisa la Mungu limeyajenga katika mioyo ya watoto, mioyo ya Wakristo kwa muda mrefu. Na Mungu ametupa neema katika maisha yetu, katika maisha ya utume na utumishi, kujifunza na kuelewa na kumkiri Kristo afanyike Bwana na Mwokozi katika maisha yetu. Ni namna gani ambavyo Mungu ametupa neema ya kupata watoto hawa. Lakini pia kanisa linaona ushawishi mkubwa unaotumwa through internet na kuhamasisha, kwa mfano ndoa za jinsia moja ambazo zinashawishiwa sana through internet. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Ninawapongeza wazazi na walezi ambao wamepata neema ya kuwalea na kuwatunza watoto hawa na kuwafundisha katika maisha na kuwafundisha maadili na imani ya Kikristo, na leo mkapata nafasi ya kuwaleta katika nyumba ya Bwana kwa ajili ya kipaimara. Hii ni neema kubwa. Lakini sisi ambao Mungu ametupa neema ya kuwepo hapa kwa wakati huu na kwa majira haya, neema ya Mungu iendelee kufunika maisha yetu na kututunza siku zote, kila siku itwapo leo. Wapendwa, katika ushawishi wa dhambi zinazotumwa kwa internet duniani ambazo ni influence kubwa sana kwa njia ya maandiko, vipeperushi na vitu vingi ambavyo vinatumika kuleta kubadilisha hisia, mioyo ya watoto wetu na maisha ya watoto wetu na kizazi chetu. Sisi wazazi tunapaswa kuendelea kusimama kwenye malezi ya Kikristo, na hasa malezi. Kuna tofauti kati ya matunzo na malezi. Wazazi leo hamalizi malezi kwamba leo ndio siku ya mwisho, mnamalizia leo kwamba ndio mmemaliza malezi. Hayaishii hapa. Na kuna tofauti kubwa sana kati ya malezi na matunzo. Jitahidi kwa kadiri iwezekanavyo kwa neema ya Mungu na kwa nafasi unayopata. Anyway, tunajua wazazi tuna mambo mengi sana na tuna majukumu mengi sana na kazi nyingi, na muda wetu pengine wa kukaa na watoto ni mdogo. Utakuwa umekosea sana. Utakuwa umezingatia matunzo. Akitaka umeme upo, maji yapo, chakula kipo, nyumba nzuri ya kulala ipo, gari ya kuja kanisani ipo, shule nzuri ya kusoma ipo. Hayo ni matunzo. Lakini tunapozungumzia malezi, ni kumtengeneza mtoto katika maadili kama ambavyo sisi tumelelewa. Ninajua sasa kizazi chetu ni kizazi ambacho angalau tunathubutu kusema hata toilet ziko ndani. Lakini huko sisi tulikolelewa vyoo ulikuwa unavifuata porini. Lakini leo tunasema juu ya school bus, watoto wanakwenda shule kwa basi, wanakuja kuchukuliwa na gari. Mimi ni miongoni mwa wale ambao nimesoma kilomita 30 kwenda, kilomita 30 kurudi, kilomita 60 kila siku kwenda shule na kurudi. Na ukienda umebeba ukuni, umebeba kopo la maji, na maji yenyewe umebeba jembe, umebeba na makuti huko kwetu Kilimanjaro. Na ukienda shuleni pia kuna kazi za shule, yani una kazi ya kumwagilia. Tuna miti ambayo tumepanda, kila mwanafunzi alikuwa na miti mitano mitano, Na maji unatoka nayo huko ulikotoka, unakwenda kunyeshea hiyo miti. Lakini kuna kwenda kufanya kazi nyumbani kwa mwalimu, shamba la mwalimu, shamba la shule, elimu ya kujitegemea. Na tulikuwa tunafanya kazi na zamu ya kupika uji, kupika chakula, kulikuwa hakuna wapishi. Kusafisha vyoo vya shule, kulikuwa hakuna sijui watu wa kusafisha vyoo. Au watoto ukiwaambia leo hata waende shule waoshe vyoo, wanaona kitu cha ajabu, kama vile haiwahusu. Si wao wanajua kuingia chooni kwenye toilet, kutumia na kuondoka. Hawajui kama kuna kazi nyingine ya ziada. Sisi tulifanya katika maisha yetu. Na unatoka shuleni jioni saa 11, ukifika nyumbani wewe ni kaka au ni dada, unapaswa waogeshe wadogo zako kwanza, ukatafute maji tena kilomita kadhaa, maji ya nyumbani, uweze kukata majani ya ng'ombe, majani ya mbuzi, kufagia, kufanya usafi na kupika. Kusoma ilikuwa sio priority, yani sio kwamba baba na mama wanakuambia sasa una tuition sijui, na walimu walikuwa wanatoa kweli kazi za nyumbani, lakini kuja kuzifanyia nyumbani hakuna mzazi anakuambia fanya kazi za shule. Ninyi hapa naona kila siku tunaandikiwa na mahali pa kusaini, eti wa hizi shule wanatutumia na mahali pa kusaini, hakikisha umesimamia kazi za watoto na umesaini. Na mimi nasaini tu. Nasaini, sasa nitafanya nini? Mwalimu kasema. Sisi wakati ule hakuna cha kusema umekuja na kazi ya shule. Ukifika nyumbani ulikuwa unasubiriwa na majukumu mengine ya kazini, ya kazi za nyumbani. Na mama yangu alikuwa anasema huu ni wajibu, lazima ufanye wajibu wa nyumbani. Na mama yangu alikuwa mkali kweli kweli. Nikifika ufanye kazi, uende ukafagie samadi, ufanye kazi za kukamua ng'ombe, patikane maziwa, upike. Ndio umetoka shule ni kilomita 60 umetembea, na huko shuleni umefanya kazi. Hiki kizazi kinachopita ni kizazi ambacho kililelewa kukabiliana na mazingira ya maisha na walijifunza maisha. Tulijifunza pia hata kushona nguo yako ikitatuka unaishona mwenyewe. Ninyi hapo mnaopata kipaimara leo, sijui kama kuna mtoto anajua sindano ya kushona na uzi. Kifungo kikikatika anaweza kushona. Kwanza unajua sindano ya kushonea nguo? Wangapi wanajua sindano ya kushonea nguo? Waongo. Bwana asifiwe. Na kila nyumba ilikuwa ina sindano ya kushonea nguo. Lazima kuwepo hizo domestic science. Maarifa ya nyumbani ambaye alitengeneza watu wakawa na akili. Na mimi nakumbuka nilikuwa nafika na sasa nimeshamaliza kazi, nimewasha kibatari. Sio torch, sio hizi taa za umeme, kibatari ambacho kinatumia kibatari, kinatumia mafuta taa na utambi unatoa moshi mweusi. Alafu nakazana kusoma sasa, mama amelala na bado tena mama anakuambia hey, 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 zima taa, unamaliza mafuta taa. Na mimi nilikuwa nakaa muda mwingi nilikuwa nakaa na bibi yangu, ninasoma, alafu nasikia bibi analala, anaamka, anakuambia rumisha taa yomeku numarisa mafurata. Yaani zimisha hiyo taa mwana mjukuu wangu, unamaliza mafuta taa. Maana yake mafuta taa nayo ilikuwa ni kipengele. Leo mna umeme, mnaweza kusoma wakati wowote. Cha ajabu mna facility zote mpaka study room. Wengine nyumbani kwenu mpaka room ya kusomea. Hapo nikikwambia nilikokuwa nasomea, unasomea popote ambako utapata nafasi ya kuketi au ya kusimama, whatever. Hakuna specific area kwamba hapa ni mahali pa kusomea. Leo mna mpaka study room, lakini mnaingizwa kwenye study room kwa bakora, kwa kupigwa. Ingia hapo, nenda kasome. Ninyi ni kizazi ambacho mmetukuta wazazi wenu tulishatoka mahali pagumu na tumewatengenezea maisha na tunawawaza sana usiku na mchana. Tumeinvest a lot kwa ajili yenu. Mwanangu, mwenye dhambi akikushawishi wewe usikubali. Bwana asifiwe. Na sasa mnapata kipaimara, lakini pia mtaenda mashuleni, mnaenda kwenye ngazi nyingine, wengine mnaenda form 1 na wengine pengine mlikuwa form 1 mnaendelea na masomo yenu. Ninawakumbusha katika maisha yenu kuishi kwa maadili na kuzingatia yale ambayo Wazazi wenu wamewalea. Na mimi ninawaomba wazazi tafadhali sana, ambao mko hapa leo na walezi na wale wanaotusikia, leleeni watoto wenu, fanyeni malezi, lakini sio kuwapa tu. Wakitaka baga wanaagiziwa kutoka Mlimani City, baga hiyo hapo. Anasema sasa hivi nimekosa appetite ya baga, nataka chipsi KFC hiyo hapo. Sijui hapana, nataka zile nyingine, sijui mnaziita ni sausage. Nataka sausage hizo hapo. Nataka mkate sijui. Sawa, hayo yote ni mazuri, ni matunzo, lakini tunahitaji malezi. Na Mungu atakuuliza siku ya mwisho. Na wakati mwingine tunalalamika juu ya tabia mbaya tunazoziona kwa watoto wetu leo, lakini kwa kweli tuangalie umepata muda wa kiasi gani wa malezi, wa kuangalia mwenendo wa tabia ya mtoto na kuhakikisha unafanya malezi. Afrika ni nyumba ya malezi, na tumaini la dunia ni Afrika. Ukimtafuta mtu mwenye maadili, mwanaume anayejijua kwamba yeye ni mwanaume, yuko Afrika. Mwanamke anayejijua kwamba yeye ni mwanamke wa jinsia ya kike yuko Afrika. Tulikwenda nchi mbalimbali huko kwa wenzetu, na ukimuuliza kijana anayepata kipaimara kama huyu wa miaka 15, miaka 16, miaka unamuona kabisa ni mtoto wa kiume, anasema how are you boy? Anasema I'm not sure if I'm boy or girl. Sina hakika kwamba mimi ni mvulana au ni msichana, mpaka nitakapotani 18 ndio nitajua. Why? Gender right, haki za jinsia, which is very wrong. Sisi hapa kwetu Afrika, ukizaliwa Mwananyamala unabandikwa hapo saa hiyo hiyo, mtoto wa kiume, mtoto wa kike. Tuna idadi ya watoto, na hata leo tuna watoto wa kike na watoto wa kiume wanaopata kipaimara. Wapigieni makofi mengi yanayoeleweka, wanajitambua. Na mimi nimefundisha watoto wa kike na wa kiume, mtawaona hapa wakija kupata kipaimara. Hao ndio tuliowafundisha kipaimara. Afrika ni nyumba ya malezi, iwe serikali, ziwe taasisi za dini, wawe watu binafsi, watu maarufu, tunapaswa kulinda maadili. Mungu aliheshimu Afrika akaifanya kuwa nyumba ya malezi. Africa, the house of mentorship. Ni mahali ambako Mungu amepaheshimu, mahali ambako Mungu ameruhusu kwanza taifa la Israeli likalelewa hapa kwa miaka 40, miaka 400 katika bara la Afrika. Mungu alilelea taifa lake, malezi, hizo formation houses, nyumba za malezi ambazo Mungu amezitumia duniani, nyumba ya malezi ambayo Mungu ameitumia duniani kulea taifa la Israeli kwa miaka 400 ni Afrika. Kulikuwa na mabara mengi sana, lakini Mungu hakuona mahali ambako watu wanaweza kulelewa wakawa watu, aliwaleta Afrika, wakakaa hapa kwa miaka 400. This is Africa, the house of mentorship, nyumba ya malezi Afrika. Lakini kama vile haitoshi, Mungu alitoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo. Yusufu na Maria, Yosefu na Maria na mtoto Yesu wakaja Afrika kulelewa. Wakati Herode alipotaka kumuua mtoto, walilelewa hapa kwetu katika bara la Afrika. Afrika ni nchi takatifu, maana Mungu amewahi kuishi hapa, amewahi kukaa hapa, na taifa lake takatifu limelelewa hapa. This is Africa. Na ndiyo maana Mungu anaiheshimu Afrika even today. Afrika haikuanzia hapo tu peke yake kwamba ni house of mentorship, ni mahali ambako Mungu amepatumia kulelea. Nakumbuka hata wakati wa Yusufu, Afrika ililisha dunia kwa miaka 7. Teknolojia ya kilimo Afrika imelisha dunia kwa miaka 7 wakati wa Yusufu. Mungu ameruhusu Afrika kuwa hivyo.
Na leo ukiangalia mtu mwenye maadili anatoka Afrika. Mpaka kesho tunaenda huko mahali mahali duniani tunakuta church for sale, makanisa yanauzwa, yanageuka kuwa supermarket, yanageuka gym club, mengine yanageuka kuwa mabaa na mengine hivyo. Unakuta huko unapita unakuta church for sale, church, makanisa yanauzwa. Lakini Afrika makanisa yanapanuliwa. Sasa hata ungejipigia makofi yanayoeleweka. Afrika makanisa yanapanuliwa, hatuna nafasi ya kutosha kuwaweka watu. Kesho Jumapili ukija utakuta hatuna mahali pa kuweka watu. Tumeweka mahema huko nje, watu wanajaa, upande ule watu wanajaa, mpaka huko nje watu wanajaa. Hatuna mahali pa kuweka watu. Tukiwa na ibada maalum za Christmas, ibada za maadhimisho, kwa mfano tarehe 13 tuna ibada ya maadhimisho ya kuhitimisha mafungo ya siku 40 na kushiriki sakramenti ya meza ya Bwana na kuombea watu wanaosafiri kwenda mikoani kwa ajili ya Christmas na mwaka mpya tarehe 13 Disemba. Ibada itaanza saa 12 jioni. Utakuta watu wako nje ya gate kwa wingi wa watu. Mwisho wa mwaka tarehe 31 kwa mfano, mwaka jana watu walikaa mpaka barabara hiyo ya kupanda kufika karibu na sayansi, watu walijaa upande huu na huko nje kote kulijaa maeneo ya kuzunguka. Tulikuwa na baraza la wazee tukasema mwaka huu tarehe 31 inalazimu tuweke hizi flat screen kubwa kama hizi huko nje kabisa, na kupanga viti huko nje, na tumeshaomba jeshi la polisi tuweze kusaidiana kwa ajili ya security. Watu ni wengi wanaokuja kwenye ibada kwa sababu Afrika ni nyumba ya malezi. Tungempigia Bwana makofi mengi ya shangwe. Hallelujah. This is Africa. Leo ni Jumamosi, si siku ya ibada, ni Jumamosi, lakini watu wamejaa ndani na nje kwa sababu tunaabudu, tuna roho ya kuabudu hata sasa. Afrika ni nyumba ya malezi, ni nchi takatifu. Sasa wakati mwingine tunawaambia sana watoto wetu, na ninyi wa Afrika mliotawanyika dunia nzima, mnaonekana kama vile ni laana, yani ngozi ya laana. Mnaheshimu na kutafakari na kutafsiri laana kuliko baraka na uwezo ambao Mungu ametupa. Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Na kama Mungu anatupa neema ya kuabudu, nataka niwaambie hatutabakia bure. Na tuna ahadi ya kinywa cha Nabii Isaya, ule mlango wa 29, kitabu cha 20 Nabii Isaya. Biblia inasema waziwazi ya kwamba Mungu ataibariki Afrika naye ataifanya kuwa baraka kati ya dunia kabla ya siku ya mwisho. Mungu ameahidi na amesema Mungu, na sisi hatuna mashaka na kile ambacho Mungu amesema. Katika kitabu cha Nabii Isaya mlango wa 19, excuse me, mlango wa 19 mstari wa 24, Biblia inasema hivi: katika siku hiyo Israeli atakuwa watatu pamoja na Misri na Ashuru. Katika siku hiyo Israeli atakuwa watatu pamoja na Misri na Ashuru, watakuwa baraka kati ya dunia, watakuwa baraka kati ya dunia. Kwa kuwa Bwana wa majeshi amewabariki akisema, wabarikiwe watu wangu Misri. Yaani ukisikia Misri ni Afrika. Wabarikiwe watu wangu Afrika, na wewe Ashuru, kazi ya mikono yangu, na wewe Israeli, urithi wangu. Na ukisoma unakuta ni ufunuo juu ya Afrika, mambo yatakayoipata na yaliyowahi kuipata Afrika, na habari za Afrika kutabiriwa katika Biblia zimeandikwa katika kitabu hiki cha Isaya mlango wa 19 na mstari na mlango wa 20, milango miwili. Habari ya biashara ya utumwa imeandikwa hapa, biashara ya utumwa, watu kuuzwa wakitembea, babu zetu kuuzwa wakiwa uchi, imeandikwa katika kitabu hiki cha Isaya mlango wa 20 kabisa imeandikwa. Na haya yalitupata, yamepita. Kuuzwa tumeuzwa, utumwa tumeshiriki, vita vya wenyewe kwa wenyewe vimefanyika, magonjwa ya makubwa na umaskini na ufukara yametokea. Pale ambako tunawapeleka ninyi kwenye mashule na kuwafundisha na kuhamasisha juu ya sayansi na kuwafundisha juu ya maadili na kuinvesti kiwango kikubwa cha elimu, kupata facility za kusoma tofauti na sisi tuliosomea Kibatari, tunawaandaa ili mrithi baraka hii ya ahadi iliyotabiriwa katika Biblia baada ya mateso mengi. Katika kitabu cha Isaya mlango wa 20 kwa mfano, Ule mstari wa 4 nitasoma. 20 mstari wa 4 nitasoma. Hivyo hivyo mfalme wa Ashuru atawachukua uchi wafungwa wa Misri, watu wa Kushi waliohamishwa, watoto kwa wazee, hawana viatu. Hiyo nyingine naogopa kusoma kwa sababu ya watoto walioko hapa, ila mwenye macho asome. Watauzwa wakiwa uchi. Anasema Misri iaibishwe. Tunapozungumzia Kushi ni Ethiopia, Kenya hiyo, Somalia, unakuja mpaka East Africa na kuendelea. Hii yote ilikuwa inaitwa Kushi, na Afrika Kaskazini ilikuwa inaitwa Misri kibiblia. Kwa hiyo kwenye Bible inazungumzia Kushi, Libya, Putu na Misri. That is Africa. Ukisikia haya umeyataja, that is Africa. Na hao waliambiwa watauzwa wakiwa uchi, na wakauzwa kweli wakiwa uchi. Na mpaka leo tuna alama zilizobaki za uchi katika jiografia ya Tanzania. Miongoni mwa masoko makubwa ya utumwa ni Bagamoyo pamoja na Zanzibar. Na kule Marekani mahali ambako palikuwa pana soko kubwa la watumwa ni kule Kentucky, ambako pia nimetembelea na kuona mateso ambayo pia baba zetu walipitia. Na nawakumbusha tu historia na mjue ya kwamba Biblia ina kusudi jema na maisha yetu. Na kwa sababu hiyo tumebaki na alama ya huo mlango wa 20 mstari wa 4 katika jiografia ya Tanzania. Tuna maeneo mawili ambayo hilo neno la nabii Isaya 20 mstari wa 4 limetimia. Baba zetu walitoka Tabora, Wanyamwezi hao, wakaja mpaka kule Kariakoo sijui, alafu mtaa wa Tandamti wakapata kituo cha kwanza, wakazunguka hii pwani wanaelekea Bagamoyo, wakapita ufukweni mwa bahari wakiwa uchi. Na watoto wa Kiarabu waliokuwa hapa, ukisikia mfalme wa Ashuru, Ashuru ni wa Asia, Waarabu waliokuwa wanafanya biashara ya utumwa, wakiwauza baba zetu na babu zetu huko wakiwa uchi. Wale watoto walipowaona wakawa wanawatania kwa kuwa wako uchi. Na hiyo njia waliokuwa wanapitia ndio leo pana eneo linaitwa Kunduchi. Simesikia Kunduchi? Wengine mmeongeza kabisa Kunduchi Beach. Lakini kiukweli Kunduchi ni tusi baya. Lakini ni tusi hilo lililoandikwa, ni hayo yaliyotabiriwa na Isaya, watauzwa wakiwa uchi. Na tuna eneo la kihistoria hapa la Kunduchi. Na kule Zanzibar tuna eneo linaitwa Makunduchi. Makunduchi Zanzibar. Zanzibar Makunduchi, ambako nako babu zetu waliuzwa, walitolewa Bagamoyo, pengine wakapelekwa Zanzibar. Na pale Bagamoyo niyo inaitwa Bwaga Moyo, kwamba ukitoka hapo sahau habari ya watu wa nyumbani kwenu. Ni historia ndogo tu. Hayo yalitabiriwa yakatupata. Kama Mungu aliruhusu aibu ikatupata, ataruhusu na heshima itufuate. Kama aliruhusu sisi tukauzwa, na usije ukakubali African, Mwafrika yoyote, nasimama kwenye madhabahu, usije ukakubali juu ya mateso ambayo umepitia bila kuamini juu ya baraka ambayo Mungu amesema tutakuwa baraka kati ya dunia. Washindi wangesema amina, alafu wangempigia Bwana makofi mengi. Haleluya. Tutakuwa baraka kati ya dunia. Ni kwa namna gani itakuwa mimi sijui. Hata siku Israeli walipokuwa wanapiga matofali Misri, ungewaambia wa Misri kwamba hawa watakuja kutoka na kuwatawala na kuwa taifa kubwa duniani, wa Misri wangekataa. Lakini saa ilikuja na saa ikafika, Israeli wakawa taifa leo lenye teknolojia kubwa na lenye ulinzi mkubwa duniani na uwezo wa kivita na linalotegemewa na lenye watu wenye akili duniani. Marekani ni mteja wa kununua akili kutoka taifa la Israeli. The head department, the head of department zote. Nimeenda Marekani mara kadhaa, na wale wa Marekani wanaosikia wanaelewa, ni mashahidi ya kwamba kwenye department zote kubwa the head ni Waisraeli, Wayahudi. Wayahudi ndio wako the top. Unaweza ukajikazanisha kukua, kuongezeka, lakini top pale juu, masio wenye nguvu, watu wenye maamuzi ni Waisraeli, ni watu wenye akili. Na Marekani ni mteja wa kununua akili Kutoka Israeli. Mungu alisema Israeli yenyewe itakuwa ya tatu. Kwanza Afrika itakuwa ya kwanza duniani kwa kila kitu kabla Yesu hajarudi, na itatokea. Itatokea. Itatokea tu. No way, itatokea. Afrika itakuwa baraka kati ya dunia. Akisema nimewabariki watu wangu ninyi Afrika, Misri mtabarikiwa. Halafu Ashuru, Asia, ndio unaona huo uchumi wa Asia, wa China wakiongezeka kukua kiuchumi. Na watatu atakuwa ni Israel. Waliotabiriwa baraka za mwisho wa dunia ni watu hao na watu wa kalba hizo tatu, lakini Afrika ikiongoza. Sasa mimi sina mashaka kama leo nina Kunduchi na Makunduchi, lazima niwe na blessing area, lazima nione baraka. Kama nimeona aibu nitaona na heshima, kama nimeona fedheha nitaona na oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Katika kitabu cha Zaburi mlango wa 90 mstari wa 15, Zaburi ya 90 mstari wa 15, Biblia inasema hivi, Zaburi ya 90:15, E Bwana utufurahishe kwa kadiri ya siku zile ulizotutaabisha, katika miaka ile uliotuacha tukaona mabaya. Utufurahishe kwa kadiri ya siku ulizotutesa, kama miaka ile tuliyoona mabaya. Bwana atatufurahisha. Oh my, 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 my. Waafrika wachache. Oh my, unajua sasa tatizo, ushajizoesha matatizo, umeshajifunza juu ya laana, unatembea na ukiwa. Nakwambia saa inakuja na saa ipo. Mungu ameamuru baraka na itatokea katika maisha ya kwako. Waafrika wachache wanaosema amina ni hawa wanaoweza kuinua mikono yao na kumpigia Bwana makofi mengi ya shangwe. Piga tena Yesu asikie. Haleluya. Asema utufurahishe. Hebu rudia tena. Naomba Waafrika wote msome huo mstari hapa. Hebu 1 2 3. Waafrika wote, utufurahishe kwa kadiri ya siku ulizotutesa, kama miaka ile tuliyoona mabaya. Halafu tumpigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Bwana atakufurahisha. Mungu atawafurahisha. Jinsi Bwana atakavyoibadilisha taabu yangu mimi sijui, lakini kwamba ataibadilisha ninajua, tena ni kwa hakika. Kwa jina la Yesu Kristo, washindi wangesema amina na wangempigia makofi mengi Jehova. Kwa hiyo ili tufikie hapo ambako Mungu anakusudia tufike, malezi kwa watoto wetu ambao ni kizazi cha baraka, na tuwaonyeshe kwamba ni kizazi cha baraka. Habari ya kumtamkia mtoto wako kila saa, una laana ya babu yako, una laana ya bibi yako, tumetoka kwenye laana. Tuna kipindi cha baraka katika maisha yetu, from bitter to better. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa hapa? From bitter to better, from test to testimony. Oh, wanaosema amina ni wachache, alafu ni wale waliokaa kule nje. Yaani wanaosema amina, nasikia amina zinatokea kule nje. Haleluya! Waafrika walioko kule nje, amen. Waafrika walioko hapa ndani, amen. Itakuwa kuwaje? Si kwa majeshi, wala si kwa silaha, wala si kwa nguvu, asema Bwana wa mabwana, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa mabwana. Jinsi Bwana atakavyobadilisha sijui, lakini kwamba atabadilisha ninajua, tena ni kwa hakika. Haleluya! Na Biblia inasema hivi, una nini e mlima mrefu? Mbele za Zerubabeli utakuwa mlima, utakuwa nchi tambarare. Maana kinywa cha Bwana kimeanena hayo, nayo yatatokea. Mabibi na mabwana, je, ninapokuhimiza juu ya kuandaa malezi, wachungaji, mnapoandaa kizazi cha baraka, ni kizazi kilichobarikiwa, na ni lazima kupata nafasi ya kujua kwamba tuna shift period, tuna nafasi ambayo tuna shift, tunahama kutoka kwenye kipindi kibaya cha mateso na tunakwenda kwenye kipindi kizuri cha baraka. Lazima tuwaandae watoto wetu katika maadili, Katika baraka. Kanisa lina kazi kubwa kweli ya kufanya kabisa, ya kuandaa watu. Na lakini pia taasisi mbalimbali. Na mimi namshukuru Mungu sana pia kwa ajili ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama taasisi pana ambayo pia imejaa malezi ndani yake, na hasa Wizara ya Elimu ambayo imeweza kubadilisha taaluma yake kutoka kukariri mpaka kufikiri. Ni hatua kubwa sana, na unaweza usielewe, lakini ni hatua kubwa sana sana sana. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuamua kubadilisha taaluma ya elimu kuanzia shule ya msingi mpaka university, kuenda kwenye amali, kwenda kwenye uwezo wa mtoto kufikiri. Nimekuwa nasajili shule yetu katika miezi hii miwili, na nimeona kwa vitendo wale wakaguzi wa ubora wa shule, quality control, wanapokuja hapa na kuangalia, anasema tunataka tuone vitu vya shule ya chekechea mpaka darasa la 3. Sisi tunaanza shule itakayoenda mpaka darasa la 7, lakini kwa kuanzia ni English medium na shule yetu iko hapa. Hebu naomba muionyeshe na shule yangu yenyewe kwanza niweze kuzungumza kidogo hapa. Na walipokuja watu wa quality control kutoka Wizara ya Elimu, anasema tulikuwa na cherehani kidogo ziko pale. Akasema hizi cherehani lazima ziingizwe kwenye program. Watoto wajifunze cherehani. Watoto wajifunze agriculture, kilimo cha mboga mboga mjini. Watoto wajifunze kushona, watoto wajifunze kazi za mikono, watoto wajifunze, watoto waone umuhimu wa kufikiri, wa kufanya kitu kwenye maisha yao. Lakini pia watoto wajifunze mapishi. Hii ni muonekano mpya wa kitaaluma katika nchi yetu. Lakini sisi tulisoma na karirisho tu, mlima mrefu kuliko yote Kilimanjaro, mto sijui wenye mamba wengi Malagarasi, ziwa ambalo ni pana na ndefu kuliko mengine, Tanganyika. Nani mkuu wa mkoa? Nani sijui kitu gani? Tulifundishwa haya, tukakaririsha. Na wakuu wa mikoa zamani zile walikuwa wanakaa. Kama mkuu wa mkoa wangu mimi nikisoma wakati ule Kilimanjaro alikuwa Paulo Kimiti, siwezi kumsahau. Manake nimemfanyia mitihani mara nyingi, Paulo Kimiti, Paulo Kimiti. Makamu wa kwanza wa rais, sijui na nani. Hivyo miaka ile tukisoma siasa shule. Lakini sasa tunaenda kwenye wakati mpya kwenye maisha yetu, na hasa katika nchi yetu. Na inaweza ikawa pia ni nchi pengine ya kwanza au ya ngapi katika Afrika ambayo inaenda kuleta quality, ina add value kwenye suala la elimu, hasa katika kufikiri na hasa katika kuwaza na kuwasababisha watoto watoke kwenye kukariri mpaka kufikiri. Wapendwa, mimi ninawakumbusha tena watoto wangu, uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima wa milele. Uwe mwaminifu hata kufa. Na hapa tunapozungumza juu ya uaminifu na tukiangalia ahadi ya Mungu juu ya Afrika, na wakumbusha tena, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi usikubali. Na ninaomba uniwekee zile sanamu zetu za Michelini pale ambazo tumetembea nazo katika siku hizi 40. Tunaposema tunaenda kwenye kipindi kingine, ni lazima kujichonga. Ni lazima tujichonge kwenye akili, kwenye hisia, kwenye mtazamo. Lazima tufike mahali ambako tunaweza tukafika mahali pa kujitengeneza. Remade yourself, recreate yourself, reposition yourself. Lazima, lazima rename yourself. Lazima ujitengeneze uwe mtu mwingine ambaye Mungu ameruhusu. Nimeenda na nataka kumalizia na mfano huu ambao nimeenda nchi mbalimbali duniani, vyuo vikuu mbalimbali duniani. Hii hapa ni self-made woman, mwanamke aliyejitengeneza ili kufika kwenye hatua ambayo Mungu amekusudia kufika kwenye maisha ya kila mmoja. Uwe mchungaji, uwe padri, uwe injinia, uwe daktari, uwe mwanasiasa, ni lazima kujichonga. Na mahali ambako Afrika inatoka sasa inaenda, lazima Waafrika wajichonge.
Kujitengeneza. Hizi sanamu nilizikuta kwenye vyuo vikuu vingi huko Marekani na Ulaya. Na maana ya hizi sanamu zinasema self-made man, mwanaume aliyejitengeneza. Mwanaume aliyejitengeneza. Tunazungumza juu ya nidhamu binafsi. Nidhamu binafsi. Self discipline. Kujichonga, kujitengeneza ili ufae, ufiti kuwa yule ambaye Mungu alikusudia kuwa. Ili uishi kwenye sense of purpose, lazima ujichonge. Sasa hizi sanamu ziko kwenye vyuo vikuu vingi vya Marekani na Ulaya, na vile vinawekwa wakati mwingine pale reception unapoingia, kwamba unaingia university, maprofesa watatoa lecture, lakini binafsi una jukumu la kujichonga. Na sisi tumetoa lecture kwa miaka miwili, ninyi wanafunzi wa Kipaimara, wale wa kike mwende mkajichonge na kujitengeneza. Mtakutana na changamoto nyingi duniani, lakini siku zote mkumbuke mnapaswa kujitengeneza. Ndio maana Biblia inasema uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima wa milele. Na nyinyi wavulana mlioko hapa, mnaona hiyo six part hapa? Mwende mkajitengeneze kuwa wanaume. Biblia inasema Mungu alimwambia Daudi alimwambia Suleimani mwanawe, jionyeshe kuwa mwanaume, ujitengeneze, uwe na discipline ya daima. Sio discipline ya leo tu tunapokupa kipaimara hapa, lakini uwe na self discipline. Lakini pia mjitengeneze. Sisi wiki iliyopita tulikuwa na slogan inasema kujipiga tindo. Hili ni wazo la kila mmoja, kujipiga tindo. Na watu mko hapa hata leo mmekuja kuleta watoto hapa kanisani kwa ubatizo, lakini umemisbehave kazini, unaingia kwenye madeni. Hata leo una ubatizo, una kipaimara, lakini una madeni, hata karibu nyumba inataka kuuzwa. Lakini ukiangalia kuna mahali ambako ulimisbehave na mahali ambako haukwenda sawa sawa. Tumekuwa na wiki ya siku 40 ya mafungo tukisema jipige tindo. Lazima ujicorrect, ujifanyie personal critical evaluation, ujitathmini na uone ni wapi ambako umekosea ili uweze kujitengeneza kwa upya. Kuna ambao una kesi mahakamani kwa sababu kuna mahali ambako umemisbehave. Kuna wengine ambao mmedhulumiwa, ni kweli mmeonewa kazini kwa fitina za watu, lakini kama ukionewa, dawa ni kujitengeneza tu. Wale wanapoendelea kukuangia, wanapoendelea kukutengenezea zengwe, wewe jipige tindo. Baada ya hapo watakutafuta kama walivyomtafuta Yusufu. Oh my God, oh my God, oh my God. Pigie Bwana makofi mengi. Wapo watu ambao wanakutengenezea zengwe, alafu wanakufanya ujione mwenye hatia, unakuwa condemned, unajiona hauna maana, wamekutengenezea fitina. Nenda kajichonge, usihangaike wala kubishana nao. Wewe watengenezee heshima. Ukijitengeneza, dunia itakutafuta. Dunia ikikutafuta, wao watakutafuta, maana wanaishi duniani. Oh my God, oh my God, oh my God. Pigie Jehova makofi mengi ya shangwe, haleluya. Kama wale wana wa Yakobo walimtafuta Yusufu, watakutafuta na wewe. Kama wale wana wa Gideoni walimtafuta wa Gibeoni walimtafuta Yefta walipomwambia ondoka kwetu, wewe ni mtoto wa mwanamke kahaba, lakini baadaye walimtafuta. Nina hakika hata kama umefukuzwa kazi watakutafuta tena kwa jina la Yesu Kristo. Washindi wangesema amina, halafu ungempigia Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Ni wakati wa kujichonga. Unataka kuwa mhubiri mzuri, jichonge. Unataka kuwa engineer mzuri, jichonge. Engineer, jichonge. Umechukuaga mno hela za watu ukafanya kazi mbaya, watu wameambizana, watu wamelia, hela nyingine zilikuwa ni za kustaafu. Umefanya kazi ya watu vibaya, umepaua nyumba zinavuja, umejenga matairi yanang'ofoka yenyewe, hela ya mstaafu, amelia. Leo hata kazi upewi. Jipige tindo, jichonge. Una machozi ya watu wamelaani kazi ulizofanya. Pengine Ulikuwa ni mtu una catering nzuri ya chakula, ulikuwa unaitwa, lakini umefika mahali ukiitwa kwenye sherehe unapeleka malonyalonya na kuku zilizooza na viporo, unahamisha kutoka sherehe hii unahamishia sherehe nyingine. Leo hauna sherehe hata kwenye kipaimara hii haujaitwa, kwa sababu ya kulisha watu maviporo ya kuhamisha huku. Ukipewa send off, unaona harusi unayo Jumamosi, zilizobaki kwenye send off unaweka kwenye mafriji, mafriji yenyewe nako unabania umeme, unazima tena mchana, muone. Jipige tindo. Leo hauna kazi kwa sababu ya bad behavior. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima wa milele. Jipige tindo. Wengine mlikuwa ni wapiga picha wazuri kila tukio kwenye msiba. Na unajua watu wa picha hawakosi kazi. Wakati watu wanalia kwenye msiba wanapiga picha. Siku za birthday wanapiga picha. Kwenye sherehe kama leo wanapiga picha. Yaani hakuna kazi nzuri duniani kama kupiga picha. Maana yake kila mahali kukitokea ajali picha. Wakati wa misiba wanahitajika. Lakini sasa hata kwenye msiba hautakiwi. Hata kwenye sherehe hautakiwi. Kwa nini? Unapiga picha watu wanaona kamera, lakini ukija kuleta picha hatuoni picha, hatujioni. Kwa hiyo jipige tindo, jitindue, jitengeneze ili ufae, ufiti kwenye position, kwenye tathnia, lakini pia ufiti kwenye kazi unayofanya. Kama ni mwimbaji, jichonge. Kama ni mfanyabiashara, jichonge. Sio unachukua hela ya mtaji na hela ya mkopo, umeenda kukopa benki na biashara na mtaji, wewe kwa sababu una mambo yako ya starehe na kujionyesha kwamba una hela, unachangia kila pati humo, kila madera ya send off humo. Unakopa, unakwenda kutengeneza sherehe ya kutishia watu wenye hela. Are you crazy? Yaani watu wana hela zao wanaumwa, wako nyumbani. Wewe unaenda kukopa benki na mimi nitengeneze sherehe, nataka kuwatia adabu. Utawatia adabu watu wenye hela zao? Uangaliage na watu wa kuwatia adabu. Sasa ninasema kujichonga. Wachungaji tujichonge ili tufae kutumika mbele za Mungu aliye mtakatifu. Tuwe na uaminifu katika huduma ile ambayo Mungu ametutuma kutumika. Wale wahubiri na walimu wa neno la Mungu, waimbaji wa kwaya, wazee wa kanisa, wanasiasa, viongozi wajichonge ili wafae katika kazi ile ambayo Mungu amelituma kanisa lake. Na kwa sababu hiyo Mungu amekusudia kusudio jema katika maisha yetu. Tuna mahali ambako tunatoka, tuna mahali ambako tunaenda. Mungu ametuahidia baraka. Mungu awabariki watoto wetu na vizazi vyetu. Tusiwape matunzo peke yake, lakini tulee. Humu ndani kuna wanasayansi wakubwa, humu ndani kuna watu ambao wanaweza kuja waamuzi wakubwa wa masuala ya kiuchumi ya dunia, watu watakaofanya kazi World Bank wako hapa, wanapata kipaimara leo. Mawaziri wanapata kipaimara leo. Leo wanapata kipaimara. Watu wakubwa tu, madaktari bingwa, maprofesa, wachungaji wanapata kipaimara leo. Madaktari watakaojenga mahospitali ambayo hatutakwenda tena India, lakini wako hapa wanapata kipaimara leo. Wapigieni makofi mengi ya shangwe kabisa. Hawa ni watu ambao Mungu amekusudia mema. Watakaohubiri, mimi mwenyewe hapa natembea nahubiri na kohoa, nahubiri na kunywa maji, na hivi ngoja ninywe tena mengine. Lakini ninavyotoa kipaimara hapa, kuna wachungaji watakayopokea microphone hii, watakuwa wachungaji wahubiri kuliko mchungaji Kimaro. Hawa wako hapa, watajipiga tindo, watajichonga, watajitunza, watasimama kwa uaminifu na watamtumikia Mungu. Wapigieni makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Na ninaomba tusimame, naomba tusimame. My time is over. Nataka umwambie Mungu asante. Nimesema juu ya Afrika ni nyumba ya malezi. Na ndio maana siku za mwisho wakati kanisa linanyakuliwa, Mungu alianza na Afrika na atamaliza na Afrika katika ukombozi wa mwanadamu. Hebu jiombee tu. Jiombee tu. Ukiwa uko hapa Ukiwa uko mahali popote pale duniani, jiombee tu. Inua mikono yako juu. Funga macho yako. Rudia maneno haya pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, asante kwa ajili ya siku hii ya leo. Umesema na moyo wangu. Najiweka wakfu kwako. Ninaomba unirehemu, e Bwana, unisamehe ikiwa nimekutenda dhambi. Ninajiombea na kuombea uzao wangu na kuombea maisha yangu. Asante kwa ajili ya haya ambayo umesema na moyo wangu. Nimekusikia.